Jumapili iliyopita mchungaji Sisti alifundisha kuhusiana na moyo wa shukurani.
Last Sunday, Pastor Sisti taught about the heart of thanksgiving.
Wakati nikiwa namuomba Mungu ujumbe gani nikuletee, Mungu akaniambia kazia kwenye moyo wa shukurani.
While I was praying before the Lord and asking him what message shall I bring to you, and he told me to continue on the message of thanksgiving.
Kwa sababu moyo wa shukurani umebeba majibu mengi.
Because the heart of thanksgiving carries a lot of things.
Mwimbaji mmoja aliimba akasema, sio na kushukuru tu kwa yale uliyoyatenda,
One famous singer sang a song and said that I'm not only thanking you for what you have done,
ila na kwa yale ambayo hujayatenda.
but I'm also thanking you for what you have not done yet.
Huku nikiamini shukurani ni sauti ya imani.
Believing that thanksgiving is a voice of faith.
Shukurani ni sauti ya imani
That thanksgiving is the voice of faith
kwa yale ambayo Mungu hajayatenda bado.
for that which God has not done yet.
Tunapokuwa na watu tumewatendea mema halafu wasitushukuru, huwa tunaumia.
When we have people whom we've done good things to them and they don't thank us, we feel very hurt.
Mmesikia habari inayoendelea sasa hivi mitandaoni.
You have heard about what's going on in the social media.
Mtumishi wa Mungu mmoja akampa mwimbaji gari Mercedes Benz,
One servant of God gifted a Mercedes Benz to one famous singer.
ameitumia miaka 4,
He used it for 4 years.
alafu anasema Mungu ameniambia niichome moto, akaichoma moto.
And then he goes and burns it and says that God told me to burn this car away.
Hebu niambie yule aliyempa anajisikiaje?
Just tell me about the person who gifted that man that car. How does he feel?
Kwa sababu huyu mtu amekosa moyo wa shukrani.
Because this person lacks a heart of thanksgiving.
Ndivyo wengi tulivyo kwa Mungu, hatuna mioyo ya shukrani.
That's how many of us are before God. We don't have the hearts of thanksgiving.
Kitendo cha kuamka asubuhi unatakiwa umshukuru Mungu.
The act of waking up in the morning, you need to be thankful to God.
Kuna watu walilala hawakuamka.
There are some people who slept and never woke up.
Sio kuwa walikufa, hapana.
It's not that they died, no.
Unakuta tu wamepooza.
Maybe they paralyzed.
Au unakuta mwingine amelala ameamka mdomo umevutwa huko huko pembeni.
Maybe somebody slept and woke up and they have stroke, so one part of their body or one part of their mouth is paralyzed.
Lakini wewe kwa nini umeamka salama?
But why did you wake up safely?
Kwa sababu wewe ni mwema sana kwa Mungu.
Because you're so good before God?
Wewe ni mwema kuliko wanaoumwa?
Are you so better than those who are sick?
Hapana, ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
No, it is because of the grace of God.
Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa shukurani.
So you must be a person who is thankful.
Naomba nisome kitabu hapa cha Kumbukumbu la Torati
We read the book of Deuteronomy,
sura ya 8 mstari wa 18.
chapter 8, verse 18.
Inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
It says, but you shall remember the Lord your God, for it is he that gives you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore unto your fathers as it is this day.
Kabla haujaenda kwenye utajiri wa kushika fedha,
Before you enter the wealth of having a lot of money,
utajiri namba 1 ni afya.
the first or the number one wealth, sign of wealth, is health.
Hakuna mtu mgonjwa anayeweza kufanya kazi.
There is nobody who is sick in bed and can work.
Lakini wewe ambaye ni mzima, huo ndio utajiri namba 1.
But you who are healthy, that is your wealth, number one wealth.
Ndio maana huwa tukiamka asubuhi tunasema Mungu ninakushukuru kwa sababu umeniamsha salama.
That's why when we wake up in the morning, we say, God, we thank you because you woke me up safely.
Kwa sababu kuna wengine hawajaamka.
Because there are some people who did not wake up.
Sasa kuna watu wengine hawajawahi kupata changamoto.
Now, there are some people who have never entered challenges.
Ukitaka uone una sababu ya kumshukuru Mungu, nenda hospitali ukaangalie watu wanavyoumwa.
If you want to find a reason to thank God, then go to the hospital and see how people are sick.
Kwa Mungu anapendezwa sana na mioyo ya shukurani.
So God is pleased by hearts of thanksgiving.
Niliwaambia hapa tena wakati mwingine
I once told you here
Kuna bwana mmoja ambaye aliniambia naomba unisaidie, hapa nina familia nyumbani, ni rafiki yangu, akaniambia sielewi nitakula nini.
There was one man who is a friend of mine once told me that and said, please help me. I have a family at home and I don't know what they're going to eat.
Na mimi naumia sana nikiona mwanaume akiwa anasema hana chakula nyumbani kwake.
And it really pains me when I see a man saying that he doesn't have food to feed his family.
Kwa hiyo nilichoamua, nikaamua kumtumia 20,000 yule bwana.
So what I decided to do is I sent him 20,000 shillings.
Lakini message iliyokuja ya shukurani nikajikuta mwenyewe nimeingia tena nikamtumia 50,000 tena.
But the message of thanksgiving that he sent me, it really touched me that I sent him some more money.
Kwa sababu ya ile shukurani, unaona kabisa huyu mtu ameshukuru kutoka ndani.
Why? Because of that gratitude that person has. You can see that that thanksgiving is coming from the bottom of their hearts.
Lakini kuna rafiki yangu mmoja naye akanililia naye hivyo hivyo.
But there's another friend of mine who also pleaded with me.
Nikamtumia hela,
I sent him some money and he was quiet.
akakaa kimya. Siku ya kwanza kimya.
The first day he was quiet.
Siku ya pili ikabidi nimuulize, nilikutumia hela umepata, isije ikawa nimekosea.
The second day I had to ask him, I sent you some money. Did you receive it? Maybe I sent it to the wrong number.
Akaniambia nimeona.
And he said, I saw it.
Hivyo tu nimeona.
Just like that, I saw it.
Hebu ungekuwa ni wewe ungejifikiriaje?
If that was you, how would you feel?
Huyu mtu akirudi tena kuwa naomba hela, nitafanya kama nimeona message alafu nafuta.
If this person would come back to me and say, I need some help, please send me some money, I would read their message, and then I would delete it and pretend it like I did not see it.
Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu
Jesus is saying, if it is you who are evil,
mnapenda watu wawashukuru,
you love people to thank you.
vipi Baba yenu wa mbinguni?
How about your heavenly Father?
Tuna kila sababu ya kumshukuru Baba yetu wa mbinguni.
We have every reason to thank our heavenly Father.
Yaani maisha yetu yamejaa shukurani tu.
Our life is filled with thanksgiving.
Ukilala ni shukurani.
When you sleep, it is thanksgiving.
Ukiamka ni shukurani.
When you wake up, it is thanksgiving.
Ndugu zangu, hamjawahi kuona mtu akiwa anaumwa alafu usiku halali anavyopata shida huyu mtu.
My brothers, you've never seen somebody who is so sick that they can't even sleep at night.
Lakini wewe unalala, unaamka, unaona kawaida tu.
But you sleep, you wake up, and you think that's normal.
Na kuna watu wengine nimewasikia sasa hivi wanasema, kwani mimi nilimwambia Mungu aniumbe, si shauri yake.
I heard some other people saying that I did not tell God to create me. That's up to him.
Kwa hiyo na mwingine akasema hata wazazi mimi sikuwaambia wanizae, ni raha zao, mimi ndo wamenizaa. Sasa mimi nahusikaje?
There are some people who even said, I did not tell my parents to give birth to me. That it was their pleasure and then they decided to give birth to me. That's their problem.
Hizo ni kufuru kwa Mungu.
That is blasphemy.
Mungu kumbuke hakukuumba uwe kuku wa kuchinjwa.
God did not create you to become a chicken who can be slaughtered anytime.
Kwa sababu ungekuwa ni kuku ulishaliwa Christmas iliyopita tayari.
Because if you were a chicken, we would have eaten you last Christmas.
Lakini amekuumba uko binadamu na kwa sura na kwa mfano wake.
But he created you as a man in his image, in his likeness.
Kwa hiyo anachokitafuta kwako ni shukurani tu.
So what he is looking from you is thanksgiving.
Mchungaji alituambia moyo wa shukurani unafungua baraka zaidi mbeleni.
Pastor told us that the heart of thanksgiving opens doors to more blessings.
Kuna watu wengine hawapokei sio kwa sababu ni nini, ni kwa sababu hawana shukurani.
There are some people who do not receive because they are not grateful.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi nilipofika mwezi wa 12
Even when it reached December,
nikakumbuka, nikasema kuna mtu nahitaji nimbariki.
I remembered and I said, there is somebody I want to bless.
Lakini akili ikanijia haraka haraka, ni yule jamaa yule alikushukuru siku ile.
But it came to mind that I need to bless that person who thanked me the other day
Kwa sababu ameonyesha shukurani.
because he showed his heart of gratefulness.
Ninamkumbuka mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili
I remember one famous singer who's a gospel singer.
akataka kufanya tamasha la live, yani recording, live recording.
He wanted to do a live recording concert.
Na akamuomba bwana mmoja ili amsaidie.
And he asked one person to help them.
Na lile tamasha nafikiri ilikuwa lina gharimu zaidi ya milioni 60.
And I think that concert was worth 60 million shillings.
Na yule mfadhili alikuwepo kwenye lile tamasha.
And that sponsor was present in that concert.
Na huyu mwimbaji akasimama akasema, ninashukuru Mungu amewatumia watu kufanya hii shughuli iende.
And I remember that singer stood up and said that I thank God because he touched some people who blessed and made this concert happen.
Lakini hajamtaja yule kuwa huyu ndo amefadhili hili tamasha lote hili.
But he did not mention the person who sponsored the entire concert.
Imagine tunashindwa na watu ambao ni watu wa dunia.
Just imagine that some worldly people do it better than us.
Maana kama kuna wafadhili wataongea kuwa hii imefadhiliwa na Coca-Cola.
Because usually if there's a company sponsoring something, they would mention it and say that this is sponsored by Coca-Cola.
Kwa hiyo yule bwana alijisikia vibaya,
So that sponsor, that person felt very bad.
kwa sababu ametoa hela yote mwenyewe.
Because he sponsored and gave all the funds for that.
Alafu hapa kuna mtu anasema namshukuru Mungu amewatumia watu.
And here is a man who is saying, I thank God who touched people, who used people.
Na watu wanapomuuliza kwa nini hujamtaja, anasema asipende utukufu sana.
And people would ask him, why didn't you mention the particular or the individual sponsor? He said, no, that person should not like to take so much glory.
Asitake tumsifie sana kwani yeye Mungu.
They shouldn't like to be praised so much because he's not God.
Lakini jamani, mjue kuna utukufu wa Mungu na kuna utukufu wako wewe.
But my brothers, remember, there is the glory of God and there is your glory.
Kuna watu wakuta hata ni binti anaambiwa wewe ni mrembo, anasema ni Bwana.
You find that, there's some, you praise a young lady and say, oh, you're so beautiful. And she'll say, oh, it is God.
Ni ukweli Mungu ndo amekuumba, lakini huo ni utukufu wako wewe amekupa.
It is true. It's God who created you, but that's your glory.
Au mwingine anaambiwa umevaa vizuri, umependeza, sasa ni Bwana tu.
And another person say, oh, you're dressed so nicely. You look beautiful. And said, oh, it is God.
Ndiyo, lakini sio Bwana amevaa hizo nguo, ni wewe ndio umevaa.
Yes, it's true, but it is not God who is wearing that pretty outfit. It is you.
Ndio maana Biblia inasema utukufu wa Sulemani,
That's why the Bible says the glory of King Solomon.
kwa sababu alikuwa na utukufu ambao Mungu amempa.
Because he had glory that God had given unto him.
Kwa hiyo huyu tajiri akasema, mimi kama nitawahi kufadhili mtu, Mungu ananiona.
And then this rich man said, if I will ever sponsor anybody, God sees me. I will never do that.
Kwa sababu umeshindwa hata ku acknowledge.
Why? Because he was not even able to acknowledge.
Kwa sababu zile sio fedha ambazo ni fedha mtu amezifanyia kazi, ni jasho lake.
Because that's not just money you find anywhere, but it is money that somebody worked for it.
Kwa nini nakufundisha hivi?
Why am I teaching you this?
Kwa sababu ukishindwa kumshukuru unayemuona, huwezi ukamshukuru Mungu usiyemuona.
Because if you cannot thank somebody who you see, you can never thank God whom you've never seen.
Kwa sababu Mungu anawatumia watu.
Because God uses people.
Mchungaji kiongozi hapa aliongea, alifundisha siku moja jambo zuri sana,
One time, the lead pastor taught something very nice here.
kwamba unapomwomba Mungu pesa hazishushi kutoka mbinguni,
That when you ask God for money, He does not bring it from heaven.
ziko humu humu duniani.
The money is right here on earth.
Kwa sababu zikishuka za mbinguni zitaingia kwenye mzunguko upi sasa?
Because if money falls from heaven, where is it going to be?
Kwa sababu serikali ina utaratibu na zile fedha zina namba.
Because the government, each government has its own procedure, and each money or each note has number. Each currency has a number.
Kwa hiyo zikiingia ambazo ni kinyume nao, watasema hizi fedha bandia hizi.
So if money falls from heaven, contrary to the procedures which take place here on earth, that will be counterfeit.
Ndio maana sisi hapa tunakufundisha utoaji,
That's why here we are teaching you about giving.
kwa sababu kanuni ya kubarikiwa ipo kwenye kutoa kwako.
Because the principle of being blessed is in your giving.
Sisi hapa sio wale tutakwambia pokea nyumba, pokea gari, alilosahau nani?
Because here we don't say that receive money, receive house and car. From where?
Nani ameacha hiyo hiyo ukapokea? Labda kama ungekuwepo wakati ule anachoma, ungemwambia usichome bwana, nipe hii.
Who forgot that car?
to give it to you. Because unless you were present while he was burning that vehicle, and you would say, please don't burn it, give it unto me.
Lazima ufanye kazi.
You must work.
Ndio maana tunakuombea ili Mungu akubariki kwenye kazi zako.
That's why we pray that God blesses you in your work.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna kitu cha bure.
There's nothing for free.
Mnaona hizi Biblia hizi.
You see all these Bibles.
Wazungu walikuwa wanatuletea hizi Biblia.
The white people used to bring us these Bibles.
Na tukawa tunasema wana hela nyingi kweli mpaka wanatuletea Biblia.
And we say they have a lot of money, that's why they're bringing Bibles.
Hapana, waligharamika.
No, they paid for them.
Ili we neno la Mungu likufikie, wamelipia kule.
In order for the word of God to reach to you, they paid a price to do that.
Kwa sababu walijua kanuni ya kupanda na kuvuna.
Because they knew about the principle of sowing and reaping.
Sasa sisi kwa sababu ya zile akili za kupewa pewa, basi wataka kila kitu unapewa pewa tu.
Now, because we are used to that mentality of just receiving, being given things and receiving, so we don't know about that.
No, namna ya kumshukuru Mungu ni utoaji.
The way of thanking God is giving.
Unatoa nini kwa Mungu?
What are you giving to God?
Ndicho kinachoonyesha moyo wako wa shukrani kwa Mungu.
That will show your heart of thanksgiving.
Ndio tunasema wale wenzetu Ulaya kwa nini wamebarikiwa?
That's why we're saying, why are our brothers and sisters from Europe, why are they blessed?
Angalia misaada wanayoileta Afrika.
Look at the aid they're bringing to Africa.
Sio kwa wao hawahitaji.
It's not that they are not in need.
No, wanahitaji sana tu.
They have needs of their own.
Na wanabana budget kweli kweli.
And they have a budget for everything.
Nilikuwa naona kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa ulifanyika New York.
I saw about the meeting of United Nations meeting, which took place in New York.
Nilikuwa naona wale viongozi wa Ulaya
And I saw the leaders from Europe.
wanaweza wakapeana lift, yani ukuta waziri mkuu wa nchi hii na waziri mkuu wa nchi hii wamepanda kwenye gari moja.
You'll find that the leaders from Europe, for instance, a prime minister from this country and a prime minister from that country would take a lift from one vehicle.
Lakini nikaona viongozi wa Afrika,
But I saw about the leaders from Africa
kiongozi mmoja anachukua msafara wa magari 20 peke yake.
that one leader or one president will have, 20 vehicles following them.
Sasa unakaa unajiuliza imekuwaje? Hawa ndio wanatupa msaada, wamebana budget, wamekuja kwenye gari moja. Viongozi wetu wao ni vipi?
And then I asked myself questions. I said, these are leaders from European countries. Usually they give aid to Africa. But they're, in budget, they're all, riding in one car. And now you come to African leaders who receive aid, but each have 20 cars following them.
Kwa hiyo nikajua tu hapa kuna tatizo.
And then I realized that here, there's a problem.
Ni kwa sababu wale ni watoaji.
Why? Because they are givers.
Ukiangalia makanisa mengi Afrika yamejengwa na watu kutokea nje ya Afrika.
If you look at many churches in Africa, they are built by people coming from other countries outside of Africa.
Ukiangalia mashirika mengi ni misaada kutoka nje.
If you look at many organizations, they receive aid from foreign countries.
Sasa ni lini na sisi tutaanza kutoa na sisi tuanze kurudisha kwao?
Now, when are we going to be givers and start giving to them?
Wanapokuja huku tuwaambie sasa nauli hamtalipa, tutalipa tiketi ya ndege na tutalipia na hoteli kabisa, mje alafu mrudi salama.
When they come here to Africa and we say that now we are not going to pay for your flight tickets, we will pay for your flight tickets and for your hotels also.
Kwa hapo tunahitaji ukombozi wa fikra hapa.
We need deliverance of the mind.
Wenzetu walishakombolewa zamani hapa.
Our brothers are already delivered a long time ago.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namna ya kumshukuru Mungu
Praise the Lord. Now, a way to thank God, it is through your giving.
ni utoaji. Unagusa vipi maisha ya wengine?
How do you touch the lives of others?
Usifikirie Mungu atasimama hapo ili umpe.
Don't think that God will stand there so that you can give to him.
Hapana, sisi kwa sisi tunagusa maisha yetu kwa wengine vipi?
No, we need to touch each other's, or how are we moved to touch the lives of others?
Naomba tusome kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati
Let us read the book of Deuteronomy,
sura ya 32 mstari wa 15.
chapter 32, verse 15.
32:15.
Deuteronomy 32, verse 15.
Anasema, lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke, Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake.
It says, but Jeshurun waxed fat and kicked. Thou art waxen fat, thou art grown thick, thou art covered with fatness. Then he forsook God which made him, and lightly esteemed the rock of his salvation.
Huyu Yeshuruni anayeongelewa hapa sio mtu, hapana, ni nchi.
Now, that Jeshurun who is being spoken of here is not a person, but it is a country.
Ni nchi ya Israeli
It is the country of Israel,
ambayo sasa imenenepeshwa kwa manono mengi,
which got fat, which was fattened by many things.
lakini wakamsahau Mungu,
And they forsook God.
wakaanza kuabudu miungu mingine,
They started worshiping other gods.
wakaacha kumshukuru Mungu
They stopped thanking God,
aliyewatoa kwenye nchi ya utumwa kule.
who took them from bondage.
Wao wakaanza hapa, wakajua ni wao, ni nguvu zao.
They started thinking that it was by their own strength.
Unajua kuna mtu anajionaga hapo alipofanikiwa yeye ni mjanja yani.
There are some people who think they are successful because they are clever.
Haujawahi kukutana na mtu akwambia unakosaje hela?
Haven't you ever met somebody who will say, how can you not have this amount of money?
Anashindwa kuelewa kuwa naye anaweza akalala tajiri akaamka masikini kesho yake.
Forgetting that they can also sleep rich and wake up poor.
Biblia inasema anayemdharau masikini anamsuta muumba wake.
The Bible says that a person who despises the poor despises God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna wakati mwingine tunajionaga ni kwa ujanja wetu.
There are some of us who think it is because we are clever.
Kwa hiyo nafasi ya Mungu tunaiacha.
So we forget or forsake God.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, mimi Mungu hajawahi kunisaidia.
There is somebody who once said, God has never helped me.
Sasa unashindwa kuelewa, anapoamka asubuhi anadhani ni nani kamwamsha.
And then you're wondering, when they wake up in the morning, who has helped them?
Ni kwa sababu ya moyo wa kukosa shukurani kwa Mungu.
It is because they lack a heart which is thankful.
Kwa hiyo jamani, shukurani ni jambo la muhimu sana.
Now, thanksgiving is very important.
Anzia na watu wako wa karibu ambao wamewahi kukusaidia, washukuru.
Start thanking the people who are close to you, who have once helped you.
Ukiwa na huo moyo wa shukurani, roho mbaya utaanza kuona inakuondoka pole pole.
Once you have a thankful heart, you will find that that evil heart, that bitterness heart starts leaving you.
Lakini ukikosa moyo wa shukurani, roho mbaya umeipa nafasi.
But when you lack a thankful heart, you are giving room to an evil heart.
Hivi umewahi kumpa mtu kitu anasema, hiki amenipa naona amekichoka tu hiki.
Have you ever gifted somebody something and they would say, they gave me this because they are tired of it?
Lakini wewe ulimsikia Mungu ndani kabisa anakuambia mpe huyu bwana hiki kitu.
But in the bottom of your heart, you heard God telling you that you need to give this to somebody.
Alafu mtu wa hivi anasema Mungu tu alimtumia, hiki kitu kilikuwa ni cha kwangu, Mungu alijua ni changu, ndio maana alimtumia anipe.
And then that person will say, God just used them. God knew that that thing was for me. That's why God used them to give it to me.
Yaani nitafute kitu kwa jasho nikupe useme Mungu amenitumia.
You want me to work so hard, sweat, have money, and give to you something, and then you say that God used me to give that to you?
Hiyo inakuwa sio.
That's not right.
Bwana mmoja aliwahi kusema huko nje kuna hela tu, yani inategemea unajielezaje. Wana mahela mengi tu huko.
One man say, in foreign countries, they have a lot of money. Just depends on how you will explain and express yourself. They can just give you money.
Tunashindwa kuelewa kuwa na wao kupata pesa wametumia jasho limewatoka.
Forgetting that those who gift you money have also worked and sweated for that money.
Nikwambie kuwa malalamiko ni sumu.
Let me tell you that complaints is poison.
Kwenye mafanikio yako malalamiko ni sumu.
In your success, complaining is poison.
Nikupe mfano zaidi hapa niendelee kukukumbusha kwa sababu niliwahi kukuambia.
Let me continue reminding you because I've once told you this.
Nakumbuka wakati mchungaji Gary pamoja na mchungaji Diana wako hapa,
I remember there was one time when Pastor Gary and Pastor Diana was here.
tulikuwepo watendakazi hapa wengi.
And all the staff were here.
Tulikuwa nafikiri kama 20 au zaidi.
There was like 20 or more people.
Kwa hiyo kila ikifika Disemba wakati wa Christmas walikuwa wanaandaa inaitwa Christmas party.
Every time during December, they would prepare a Christmas party.
Na kwenye hii Christmas wakawa wanatupa zawadi.
Now, during this time, they would give us gifts.
Na hawa ni watumishi wa Mungu najua.
And you should know that these are servants of God.
Na wanawajua staff wao wote.
And they know all their staff.
Kwa hiyo ukipewa sabuni ya kuogea basi unajua basi kuna wakati labda jasho huwa.
Now, if they would gift you a soap, then you know that there's a reason behind.
Ukipewa dawa ya mswaki basi unajua kuna wakati kinywa huwa.
And if they would gift you toothpaste, you also understand that there's a reason behind it.
Lakini hata hivyo kulikuwa na bahasha.
But there was always an envelope.
Na mle ndani ya bahasha unakuta basi kuna maua maua, wale tembo tembo wale.
Now, inside that envelope, you would find that there's some flowers on those red notes with elephants. Yeah, you understand?
Kiswahili wanasema wameswaga tembo wale wakawaweka humo kwenye bahasha. Maana ile noti 10,000 na tembo ile.
In Swahili, you would say that they gathered all the elephants and put them in that envelope because that 10,000 shillings note has a picture of elephant.
Kwa hiyo hilo likaendelea.
So that continued.
Lakini siku moja mchungaji akaja akaongea.
But one time, Pastor came and spoke something.
Akasema tunawaza kurudi Marekani.
And he said, we're planning to go back to USA.
Tukawa tunajiuliza wanarudi Marekani kwa sababu huduma imeisha au ndo wito umeisha au ni nini?
We asked ourselves, why are they going back to America? Because the ministry is finished, or why are they doing that?
Wakawa wawazi, mimi nilipenda.
They were open, and I really liked it.
Wakasema watu tunawafanyia mambo mengi lakini hata shukrani hamna.
They say that we do a lot to a lot of people, but they're not even thankful.
Na Mungu unajua the way wazungu walivyo, mimi naona Mungu amewapendelea kitu fulani.
And I really like how our brothers are, because God, I always feel like God has favored them in something.
Ukimpelekea maua yanamaanisha sana kwao.
If you gift them flowers, it means so much to them.
Lakini kwetu huku mimi ukiniletea maua nitabaki naangalia, sasa hii ni nini sasa?
But if you gift me flowers, I will look at them and say, what is this?
Sasa hata hilo ua moja kununua kusema wazazi wetu tunawashukuru ilikuwa hamna. Sisi tumejaa ule moyo wa nipe nipe, leta leta.
Now, we had never even gifted them, even one single flower. We were only full of that, please give me, give me, give me, give me.
Hilo likawaumiza sana.
That really pained them.
Ndio maana wakasema sasa nafikiri turudi kwa sababu inawezekana tunahudumia watu ambao hawana shukrani.
That's why they say that now we should probably go back, because perhaps we're ministering to people who are not thankful.
Angalia moyo wa kukosa shukrani ukataka utukoseshe kazi.
Now, just think about an ungrateful or an unthankful heart, wanted to rob us of our job.
Vipi familia zetu zingeishije sasa?
How would our families have lived?
Lakini ni kukosa tu moyo wa shukrani tu.
It is just, lacking that a thankful heart.
Kwa kuanzia pale sasa ikabidi tuanze kujiongeza.
So from that time on, we started doing something.
Tunamshukuru mchungaji kiongozi, tukawa tunamtumia wabebwa, angalia angalia ni nini ambacho labda kuna uhitaji hapo.
We thank our lead pastor because we used her to ask, maybe look and try to find out what they need.
Basi wakuta tuambia labda ni carpet linatakiwa au ni nini, basi tutajichanga changa ili tununue.
Now, she would come back and tell us, oh, perhaps, they need a carpet or they need this or that. So we would, donate, gather some money and buy them, gift them.
Lile likawafanya wazazi hawa wa kiroho wajisikie vizuri.
That made our spiritual parents feel very good.
Na wakati mwingine tulipohamia huku,
Another time when we moved here,
mnakumbuka tulianzishaga sadaka ya chakula cha baba, mnakumbuka?
do you remember we started, giving towards offering for, buying them some food, groceries.
Tulijua hatuwezi kununua chakula kinachowatosheleza, lakini angalau ile kama mtoto.
We knew that we could not afford to buy the kind of food they wanted, but at least doing something as a child.
Nakumbuka wakati fulani tukanunua mbuzi.
I remember one time we bought a goat.
Akachinjwa yule mbuzi, wakaweka kwenye friji, wakaanza kula.
They killed that goat, put it in the fridge, and started eating it.
Na moyo wa mchungaji ulifurahi sana,
And the heart of Pastor Gary was very happy
kwa sababu aliona hawa watoto kumbe sasa wana shukrani.
because they saw that these children are thankful.
Na wakati fulani sasa akaona kumbe hawa ni wanangu hawa.
And another time he saw, now these are my children.
Na wakati fulani akamuuliza mtu mmoja, akamwambia, vipi chakula cha baba mwezi huu kipo au hakipo?
And another time he came and asked somebody, said, what about this month? Is there, food for your father or isn't there anything?
Na ukiangalia ni kitu kidogo mno.
And if you look at it, it is something that's very small.
Unaweza kukuta tunatoa 80,000, ye bajeti yake kwa mwezi ni milioni 5 ya chakula.
You would find that we're perhaps gifting him 80,000 T-shilling, and maybe his budget is 5 million per month.
Lakini ni nini? Ni moyo ameuona, ule moyo wa shukrani.
But what is it? He just saw that heart of thanksgiving.
Ndio maana Mungu sasa naye anaongea katika neno lake.
That's why God now is speaking in his word.
Tufungue kitabu cha Zaburi wakati namalizia,
Let us look into the book of Psalms.
sura ya 50
Psalms chapter 50.
mstari wa 14.
Psalms 50 verse 14.
Zaburi ya 50:14.
Psalms chapter 50 verse 14.
Inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
It says, offer unto God thanksgiving and pay thy vows unto the Most High.
Ukirudi mstari wa 12 au tuanzie wa 11, anasema, nawajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
If you go back to verse 12, maybe we can start with verse 11.
Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo viujazavyo.
It says, I know all the falls and all the falls of the mountains, and the wild beasts of the field are mine. If I were hungry, I would not tell you, for the world is mine, and the fullness thereof.
Mungu amejaza wanyama huko mbugani.
God has filled the wilderness with wild beasts.
Anasema ningekuwa na njaa ningeenda kuchinja wale nyumbu kule.
He's saying, if I was hungry, I would have slaughtered a wildebeest.
Lakini anachokitaka kwako, sadaka ile dhabihu ya kushukuru.
But what he's longing from you, that offering, that grateful heart.
Ndio hicho ninachokuambia kuwa unaona mchungaji tulikuwa tunatoa kidogo sana, lakini angalia inavyogusa moyo wake.
That's why I'm telling you that we used to give something very small to Bishop, but you would see how much it would touch his heart.
Kwa sababu Biblia inasema zawadi ya mtu huwa inampa nafasi na kumleta mbele ya wakuu.
Because the Bible says that a man's gift creates room for him and brings him before great men.
Amina. Yes, ndio hicho. Hii sadaka wewe unayoitoa ni zawadi tu
So that offering that you are giving is just a gift that you are taking before God.
unayoipeleka kwa Mungu. Alafu Mungu baada ya hapo yeye anakubariki.
And then after that, God blesses you.
Kwa hiyo namna ya kumshukuru Mungu sio ile tu kusema nakushukuru Bwana.
So a way to thank God is not just saying, oh Lord, I thank you.
Mungu anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo iko mbali na mimi kabisa.
The Bible says that these people are thanking me by through their mouths only, but their hearts are far from me.
Ili tuone moyo wako wa shukrani kwa Mungu ni sadaka yako kwa Mungu.
In order for us to see your grateful heart before God, it is through your offering to Him.
Na uzuri wa shukrani hii huwa inakuletea wewe maongezeko.
And the good thing about this offering brings an increase to you.
Sasa mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka sisi ni maombi tu.
Now, from the beginning of the year to the end of the year, we only pray.
Ni kulia tu kwa Mungu.
We only cry before God.
Alafu ulivyo mbinafsi unajililia mwenyewe tu.
And just look at how selfish you are. You're only crying and praying for yourself.
Haujawahi kulia kwa ajili ya mtu mwingine.
You've never cried for other people.
Lakini ni wewe tu.
But it is only you.
Kwa Mungu akikuangalia anasema sasa huyu siku zote ni kilio tu.
Now, God is looking at you and saying, this person is always crying.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Napenda kufundisha kwa mifano, nimalizie na mfano mmoja.
I like to teach by examples.
Na ninaamini nilishakuambia, lakini ninaurudia ili tuelewe umuhimu wa shukrani.
I would like to use this example, and I've once told it to you, but I want us to understand the importance of thanksgiving.
Nilimtumia baba yangu shilingi 100,000
I once sent 100,000 to my father.
na akanipigia simu ameiona.
And then he called me and said that I received that money.
Na shukurani aliyonishukuru,
And the blessings or the thanksgiving he gave to me,
yaani nilijua alikuwa hana kitu,
it's like he didn't have anything.
ndio maana ameshukuru vile.
I thought maybe he didn't have anything, that's why he thanked me like that.
Kwa mimi huku nikapata kidogo ile kuwa nimeokoa jahazi kule kwa mzee.
So I was a little bit proud of myself. I said, yes, I saved my father from some trouble.
Nimekaa dakika chache naona hela imeingia kwenye simu.
And so I said, after a few minutes, I saw some money coming into my phone.
500,000 imeingia kwenye simu.
500,000 T shillings came to my phone.
Naona pale imethibitishwa shilingi 500,000.
I saw that it's confirmed you received 500,000 T shillings.
Nikasema Mungu ninakushukuru. Yaani kumbariki mzazi hapa hapa Mungu ananipa majibu.
I said, God, I thank you. Now, right here, I just blessed my father, and right now you're answering me.
Lakini naangalia jina ni la baba yangu.
But I look at that person, at the sender, it was my father.
Sikuelewa, ikabidi nimpigie.
I didn't understand, so I called him.
Akaniambia, mwanangu umeugusa moyo wangu.
And he said, my son, you have touched my heart.
Yaani mimi nimetuma 100,000 hapo hapo ananirudishia 500,000. Akasema ile moja nimeipokea, hii ni ya kwangu sasa.
He said, because I only sent him 100,000 T shillings, and he sent me 500,000 T shillings in return. So he's saying that I received that 100,000. In return, I am sending you 500,000.
Nakumbuka hapo nyuma tulikuwa nimetoka kumueleza mzee huku hivi watoto wanataka waende shule na nini, akasema Mungu atakusaidia.
And just a few days ago, I had said, my father, I'm in difficulties, I'm in trouble, my children need to go to school, I need this, I need that. He said, oh, God will help you.
Hakutuma hela, alisema Mungu atakusaidia.
He did not send anything. He just said, God will help you.
Lakini nilipomtumia ile ikaenda ikatikisa mbingu.
But once I sent him that money, it went and shook the heavens.
Alafu hapo hapo akawapigia sasa na ndugu zangu wale wadogo zangu.
And right there, he called my brothers.
Akawaambia mwenzenu anakula mema ya nchi kwa sababu ana moyo wa shukurani.
And he said, your brother is eating the good or the fruits of the land because he has a grateful heart.
Sasa nyinyi mmekaa tu, shauri yenu, endeleeni kufilisika huko.
And all of you are just sitting there, quiet, just continue on with your lives and you continue to be poor.
Sasa hiyo ni mifano ya duniani.
Now, these are earthly examples.
Mungu anakuambia nitolee mimi sadaka za shukurani,
God is telling you now, give me offerings of thanksgiving
uone kama mimi nitakuacha.
and see if I will leave you.
Nilipoielewa hiyo kanuni,
Once I understood this principle, I started working on it.
nilianza kuifanyia kazi. Na katika kuifanyia kazi huku, nikaona sasa matunda yameanza kuonekana.
And after working on it, I started seeing fruits bore from those.
Nikaanza kuona Mungu anaanza kunibariki.
I started seeing God blessing me.
Mtu ambaye nilikuwa masikini wa kutupwa,
A person who was completely poor.
lakini angalau na mimi leo mtu anaweza akanililia shida nikamsaidia.
But at least today, somebody can come and cry to me and I am able to help them.
Yaani Mungu amenitoa kutoka kuwa omba omba mpaka kuwa mpaji.
Now, God has removed me from the position of a beggar and brought me to a position of a giver.
Kwa hiyo ndio maana na mimi huwezi ukasikia nakupigia simu aisee, nimekwama naomba unisaidie. Hapana, Mungu alishanitoa kwenye hiyo hatua.
That's why you will never hear me calling you and saying, oh, please, my brother, my sister, help me. I need some money for this and this. God has already removed me from that position.
Ila mimi ndio watu huwa wananipigia kuomba msaada.
But instead, people are calling me to ask for help.
Na kama ipo nasaidia.
And if the money is there, I help them.
Kwa sababu ndio kanuni ya kumshukuru Mungu hivyo.
Why? Because that is the principle of thanking God.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli,
God told the children of Israel,
mtakapofika kwenye ile nchi niliyowapa ile,
once you reach the promised land,
watendeeni vyema wageni,
You need to be good to the guests.
kwa sababu hata nyinyi mlikuwa wageni kwenye nchi ya watu.
Because you were once guests in other people's land.
Hata kama waliwatesa, lakini hawakuwaua kabisa, ndio maana mmetoka.
Even if they made you suffered and enslaved you, they never killed you. That's why you came out safely.
Sasa usiache kumsaidia mtu kama uwezo unao.
So don't stop helping somebody if you have the ability.
Kumbuka Mungu alikokutoa.
Remember where God took you from.
Mtu anapokupigia simu akakwambia sina chakula,
If somebody calls you and says, I don't have food,
hebu jaribu kujifikiria, ningekuwa ni mimi nimekosa chakula ningefanyaje?
just remember, if it was me and I didn't have food, how would I feel?
Lazima uweze kuwa ni mtu wa shukurani kwa Mungu.
You must be a person who is thankful to God.
Haukumlipa Mungu ili akuweke katika hali ulionayo.
You did not pay God in order for you to have the life you have.
Ni neema yake tu.
It's just by His grace.
Nimeona wakati fulani hapa Kisongo mvua imenyesha.
I saw once here in Kisongo, the rain had poured.
Mtu ana duka kubwa hivi la ni hardware.
And somebody has a huge shop, a hardware shop.
Na maji yakaingia huko ndani yakaharibu kila kitu.
And the water came in his shop and destroyed everything.
Alafu kuna mwingine yeye maji hayajamgusa.
And then another shop owner, the water did not go in his shop.
Unadhani yule ni mwema sana kuliko huyu?
Do you think that the other person is better than he who had water in his shop?
Ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
It's just by the grace of God.
Sio kwa kuna dhambi huyu ametenda, hapana.
It's not because that person was much, was a sinner in comparison to this one.
Hata Ayubu mwenyewe rafiki zake walimwambia wewe umetenda dhambi wewe,
Even Job, his friends came to him and told him that you are a sinner.
kwa sababu Mungu asingekuacha kwa kiasi hiki.
Because God would not have left you to that extent.
Lakini kumbe Mungu alikuwa anapima moyo wa Ayubu.
But God was weighing the heart of Job.
Mungu anaweza akakuletea watu wana mahitaji,
God will bring people with needs.
utakapowanyima fedha ulionayo,
One, when you deny helping them,
Mungu hataiongeza hiyo fedha.
God will not multiply that money.
Chochote ulichonacho wewe mpe tu.
Anything you have, just give to them.
Unajua kuna watu wanataka mtaji wa 20,000 tu,
There are some people who just need a capital of 20,000.
hata hitaji nyingi.
They don't even need a lot.
Yaani huo mtaji ukimpa ataenda kuchoma mahindi, atalea familia.
If you give them that capital, they will go, roast maize and take care of their family.
Lakini kuna mwingine anasema mimi sina bwana, alafu hapo anaita marafiki wanaenda kula, anaacha 60,000 pale, elfu ngapi pale.
But another person will say, I don't have that money. Yet he goes to a restaurant, calls his friends, pays for the bill, and pays even much more than what this person asked them.
Hata unapomkuta mama anauza maparachichi,
Even when you find a lady selling avocados,
ni ajabu sana unakuta mtu mwenye gari kama mimi eti na bargain parachichi anauza 1,000, anamwambia nipunguzie bei bwana.
it's very surprising that you will find a person like I who has a car bargaining for an avocado and saying, oh, please don't sell it for 2,000, sell it for 1,000.
Kumbuka unapomuungisha yule unamsapoti,
Remember that when you are buying from her, you are supporting her.
hauko pale kubargain.
You are not there to bargain.
Na kuna watu nawajua unakuta na bargain kwa mama mwenye maparachichi amebeba kichwani,
There are some people you find they're bargaining with a lady who is selling avocados on her head.
lakini akienda hotelini anaacha tipu hotelini.
But when they go to a hotel, they will leave a huge tip there in that hotel.
Yule tajiri haihitaji sana hiyo tipu kuliko ungemtipu huyu uliyenunua maparachichi kwake.
That rich person doesn't need that tip so much more than this lady who is selling avocados on the street.
Kwa hiyo lazima tuwe watu wenye huruma.
So we must be merciful people.
Asante sana. Lazima tuwe ni watu tunaowahurumia watu.
We must be people who are merciful or people with compassion.
Biblia inasema wahurumieni wengine.
The Bible says that you need to be merciful to others.
Inasema iweni wafadhili ninyi kwa ninyi.
We should help, or we should have compassion for one another.
Lakini sisi ufadhili tumewaachia watu kutoka nje.
But we have left that mercy, that compassion to sponsors from other countries.
Ndio maana wanabarikiwa, sisi tunaendelea kuwa vile vile.
That's why they are being blessed more than us.
Chochote ulicho nacho usikizuilie, sio cha kwako.
So anything you have, do not withhold it.
instead of helping other people.
Ni Mungu amekuazima ili uwasaidie wengine.
It is God who has lent it to you so that you can help other people.
Amen. Naomba usimame.
Please stand up.
Wangapi wamebarikiwa leo?
How many of you are blessed?
Amen. Wangapi tutakuwa watendaji wa neno, sio wasikiaji?
How many of you will be doers of the word and not hearers only?
Yes. Anza kwa kiwango chochote ulicho nacho.
Just start where you are.
Hata kama una shilingi 2,000, wewe anza nayo hiyo hiyo.
If you have 2,000, just start with that.
Uhitaji, kuna mtu mwingine anasema mimi nikiwa na mahela mengi kama Nabii Jodevi, mimi nitawasaidia watu sana.
There are some people are saying, when I have a lot of money like Prophet GeorDavie, I will help a lot of people.
Mtu anadhani yeye anawasaidia watu kwa sababu ana mahela mengi.
People think that he's helping others because he has a lot of money.
Hapana, ni moyo, moyo.
No, it is his heart.
Hata yeye mwenyewe ukimfuatilia anakuambia alipokuwa na mashati mawili, akimwona mtu hana shati anachukua la kwake anaenda anampa.
If you follow him and hear his testimonies, he will tell you that when he only had two shirts, he would give one shirt to another person in need.
Kama huna moyo wa utoaji, huna tu.
If you don't have a heart of, if you are not a giver, you are not a giver.
Kuna watu wanasingizia Januari. Oh, Januari ngumu. Wewe huna hela.
There's some people complaining, oh, it's because it's January.
Usiseme Januari ngumu.
Just say that you don't have money. It's not.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anza na kiwango ulicho nacho.
Start where you are.
Hiyo ndio namna ya kumshukuru Mungu.
That's a way of thanking God.
Usiache muhitaji akapita kama unacho.
Don't let somebody in need pass you by.
Usiache mtu akakuomba ukamwambia sina wakati unayo.
Don't withhold from anybody who comes and begs from you.
Amen. Funga macho niombe.
Close your eyes.
Bwana, tunakushukuru.
Father, we thank you.
Hatukushukuru kwa maneno matupu,
We're not thanking you with mere words,
ila tunakushukuru kwa matoleo yetu.
but we're thanking you through our offering.
Tunakushukuru kwa sadaka zetu,
We're thanking you through our sacrifice
kwa sababu umekuwa mwema sana kwetu.
because you have been so good to us.
Hatukutenda mema kuzidi wengine.
We didn't do goods more than others.
Hatukuwa wema kuliko wale ambao haujawabariki kama sisi.
It's not because we were better than the people whom aren't blessed.
Umetubariki ili tuwe baraka kwa wengine.
You have blessed us so that we can become blessings to others.
Umetubariki tuwe daraja la wengine.
You have blessed us so that we can be a bridge in help, to help others.
Umetubariki ili tuwaonyeshe upendo watu wengine.
You have blessed us so that we can show love to others.
Haukutubariki tuwe na kiburi.
You didn't bless us so that we can be full of pride.
Tuondolee kiburi Bwana.
Remove pride, Lord.
Tuumbie moyo safi,
Create a clean heart, a heart which is of flesh.
moyo wa nyama. Tusiwe na kiburi kwa yale tunayoyafanya.
We don't want to be proud of what we are doing.
Tunakushukuru kwa sababu ya wema wako.
We thank you because of your goodness.
Tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako.
We thank you because of your mercy.
Na tunakushukuru kwa sababu neno hili tutaenda kulitendea kazi.
And we thank you because we are going to act upon this word.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, amen.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. God bless you so much. Ongeza makofi kwa Yesu, hayatoshi. Amen, amen. Tumefikia mwisho wa ibada.